Wanajeshi waliostaafu chini ya muungano wao wa Kenya Veterans for Peace wamejitokeza kuwasaidia wenzao walioaga dunia wakati wa operesheni za amani. Wanajeshi hao wamesambaza vyakula kwa familia hizo za wanajeshi katika kaunti ya Machakos. Mkurugenzi mkuu wa muungano huo Nelson Sechere anasema wanalenga kuzitembelea kaunti zote 47 nchini na kutoa misaada kukiwamo kuchimba visima vya kupeana vyakula. Moses Santala ambaye ni mmoja walionufaika na msaada huo anasema alibuni muungano huo kufuatia ghasia za mwaka 2007.
My name is Nelson Sechere. I'm the Executive Director for the Kenya Veterans for Peace. We are here in Machakos County to support our veterans with some assorted foodstuffs. We brought sugar, we brought rice, we brought cooking oil, and we are having a larger target moving across the country to focus on the families of the veterans and the community at large.
Hiki ni chama ambacho kilianzishwa na wanajeshi wastaafu ili kuhakikisha kwamba mara nyingi wakati tuko na mavurugano Kenya katika sehemu mbalimbali, haswa kutoka ile vita zilikuwa za 2007 post election violence, tunaingia sehemu mbalimbali tukijaribu kuhubiri amani na kuleta wananchi pamoja ili tutoe uhasama katika jamii zetu.
Tumejitolea tena kukumbuka wenzetu. Wakati huu tuko na mradi ambaye tunaendelea nayo na tuko hapa area hii ya Syokimau. Ni mradi ambaye tulianza na ni kuendelea, tunaendelea nayo. Kwa hivyo ningeuliza veteran popote mlipo, mjitokeze kusaidia hata nchi yetu na wananchi wa Kenya kwa kila maneno yote ambaye inatokea hata katika nchi yetu.
Kwingineko, baadhi ya wakazi wa eneo la Hindi kwenye kaunti ya Lamu wamepongeza hatua ya kujengwa kwa kituo cha afya.